Kwenye maisha yako unaweza ukatafakari baada ya miaka kadhaa utakuwa nani. Wewe kama wewe ukikaa peke yako ukatulia na kuanza kutafakari, baada ya miaka kadhaa utakuwa nani? Ila sasa unajikuta kila ukijaribu kutafakari unajiona kama hautafika mbali. Unajiona kama hautakuwa kadiri ambavyo wewe unatamani kuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa haujajiwekea kusudi ambalo unatamani baadaye kuwa. Kwa hiyo kama unakuwa unatamka tu, unakuwa unatamka lakini unakuwa haujajiwekea lile kusudi ambalo unatamani kuwa. Ukienda kusoma Isaya 46 mstari wa 10 anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zama za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama. Jaribu kufikiri kama umepata wazo la kujenga nyumba. Jambo la kwanza unalopaswa kuwa nalo ili uanze ujenzi wa nyumba yako ni nini? Swali ambalo unaweza ukajiuliza. Jambo gani ambalo linakuwa la kwanza kabisa kabla haujajenga nyumba? Sasa mwingine atasema lazima niandae kiwanja, mwingine atasema nipate pesa, mwingine atasema niwe na vitu vifaa mbalimbali ambavyo vitanisaidia katika ujenzi. Ila sasa tumia sekunde kadhaa kutafakari. Kumbuka kwamba kila mtu atakuwa na jibu lake, lakini jambo la kwanza kabisa ni lazima uweze kujua kwamba ramani ya nyumba yako wewe itakuwaje. Unataka ramani ya nyumba yako iweje? Kwa hiyo sasa unahitaji ramani kabla ya chochote. Ramani ni picha kubwa ya nyumba yako, jinsi itakavyokuwa baada ya kukamilika. Ramani itakupa mwongozo wa kila kitu kuhusu ujenzi wako, kama vile eneo sahihi la ujenzi wako, gharama zitakazohitajika, lakini pia aina ya mafundi utakaowahitaji na kadhalika. Kwa hiyo sasa ramani hiyo itakusaidia wewe sasa kuweza kujua vitu vyote hivi. Lakini pia hata katika maisha yako ya sasa, kama unataka kuwa mtu fulani baadaye, mtu ambaye una uwezo mkubwa sana, kumbuka kwamba ni lazima uweze kujua kwamba ramani au picha ambayo wewe unaivuta, yani vuta picha baadaye nitakuwa mtu fulani. Kwa hiyo sasa ukishavuta picha, kuna vitu ambavyo sasa unavihitaji kuvifanya. Ukishavihitaji hivyo vitu, mwisho wa siku utaweza kuviorodhesha, alafu baada hapo sasa utaweza kufanya mchakato kila siku inayoitwa leo, kufanya mchakato. Mwisho wa siku sasa utaweza kufanikiwa kwa sababu tayari una ramani ya jinsi ambavyo wewe unataka kuwa baadaye. Katika Isaya hii, na ndio maana anatuambia kwamba nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo sasa mwisho wako wewe tayari ulishajulikana. Kwa hiyo sasa ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika, ni lazima uweze kujua ramani ya maisha yako, ramani ya nyumba yako. Kama unataka kujenga nyumba, lazima uweze kujua ili sasa uweze kufanikiwa. Hauwezi tu kusema kwamba unakurupuka tu unafanya kadiri ambavyo wewe unavyoona. Lazima uweze kuwa na ramani, kuwa na picha, yani kuwa na picha na ile mipango ambayo unataka kabisa, jambo hili nataka baada ya miaka fulani nimeshafanikisha. Kwa hiyo sasa unakuwa na hayo malengo yako sasa ambayo yatakusaidia baada ya kufika miaka hiyo uwe tayari umeshafanikisha. Wengi sana wanakwama kwa sababu anajikuta anatamka tu. Watu wengi sana wanakwama kwa sababu unajikuta wanatamka tu, yani wanatamka tu nataka niwe mtu fulani baadaye, baada ya miaka kadhaa, lakini sasa hakuna mipango, hakuna kusudi lolote ambalo umejiwekea, hakuna chochote ambacho mwenyewe umekiandaa kabisa ambacho kitakusaidia kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo sasa unahitaji kuwa na picha kubwa ya maisha yako. Maisha yako hayana utofauti na mradi wa ujenzi uliokuja duniani kwa kusudi maalum. Kuna wazo lilimsukuma Mungu akuumbe. Wazo hilo ndilo huitwa kusudi. Kwa hiyo sasa na wewe ni lazima uweze kuwa na wazo ambalo litakusukuma wewe kuweza kufanya jambo fulani. Jambo hilo sasa ukishalifanikisha ndilo sasa litaitwa kusudi.
Lakini pia huwezi kulitimiza kusudi la Mungu zaidi ya vile unavyoliona. Kiwango chako cha kuona ndicho kitakachoamua ni kwa kiwango gani utakachokifanikisha na kukamilisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Isaya 46 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ndimi Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zama za kale mambo yasiyotendeka. Kwa hiyo hii ni tabia ya Mungu ya asili kabisa, na yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba hakuna Mungu mwingine kama yeye. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote kuwepo, kusudi huanza. Kabla jambo lolote lile kuwepo, kusudi huanza. Kwa hiyo sasa kwenye maisha yako ni lazima uweze kuwa na kusudi. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kusudi liko wapi? Ni lazima uweze kuwa na mipango, ni lazima uweze kuwa na maandalizi, ni lazima uweze kuwa na ramani. Unataka kuwa mfanyabiashara fulani, baada ya miaka fulani unataka kuwa mfanyabiashara ambaye labda pengine mkubwa, ambaye unajulikana, ambaye tayari umeshatambulisha jina lako au tayari unajulikana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa hautafika tu hivyo hivyo kwa kutamka tu au kwa kuwaza tu. Ni lazima uweze kuwa na ramani ambayo umeshaiandaa kabisa. Baada ya miaka kadhaa nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, na mipango tayari umeshaipanga na kila kitu. Kwa hiyo unakuwa unavyoendelea kujiwekea kusudi ndivyo ambavyo unakuwa unaweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Hauendi tu kichwa kichwa. Wengi wanafeli kwa sababu mtu anajikuta anatamka tu nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani, lakini hana mipango yote, hana malengo yote, hana kitu ambacho anajishughulisha kwa ajili ya hilo lengo ambalo yeye amelipanga ili kuweza kufika pale ambapo anatamani kufika. Kwa hiyo kwenye kusudi lako hilo unamhitaji sana Mungu ambaye atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa kuna watu wengi sana wanakuwa wanapuuza, yani mtu anapuuza kabisa, anasema yani mimi niende kanisani nikapoteze muda. Nichukulie mfano, kuna huyo binti mmoja ambaye alikuwa anasoma kwenye chuo fulani. Kwa hiyo sasa alivyokuwa anasoma kwenye chuo hicho, wazazi wake wakimpigia simu, labda pengine wamempigia simu au wamemtumia meseji. Kwenye baadhi ya vyuo wanafunzi huwa wanakuwa na mikesha mbalimbali ya dini. Kwa hiyo sasa binti huyo siku hiyo alikuwa na mkesha, kulikuwa na mkesha kwenye kanisa lao. Baba yake alivyompigia binti huyo akamwambia baba yake kwamba samahani, kwa sababu baba yake alikuwa amempigia alafu binti huyo alikuwa hajapokea kwa wakati. Kwa hiyo sasa binti huyo akasema samahani, nilikuwa kwenye mkesha, samahani nimechelewa kujibu, nimechelewa kupokea simu ambayo baba ulinipigia. Kwa hiyo sasa huyo baba yake akamsema akamwambia, kwani wewe huko umekuja kusoma, umekuja kwenda kanisani? Wewe huko umekuja kusoma, umekuja kwenda kanisani? Kwa hiyo sasa unaenda kanisani kila siku, wewe kanisani, kila siku wewe kanisani, na unategemea utafaulu, utafaulu. Kwa hiyo sasa ni lazima uweze kutambua kwamba wewe upo hapa kwa lengo la kusoma, haupo hapa kwa lengo la kusema kwamba ati kila siku kanisani, kila siku kanisani, kila siku kanisani. Mwisho wa siku utafeli. Kwa hiyo sasa baba huyu alimsema sana huyo mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi alichokifanya ni kwamba akamuitikia baba yake ndio, ila sasa yeye alikuwa hivi, kama akienda kwenye mkesha hamwambii baba yake. Babake alikuwa hata kama akimpigia, akitoka kwenye mkesha sasa anamwambia samahani, nilikuwa nimelala. Kumbe alikuwa kwenye mkesha. Kwa hiyo akawa anaishi kwa namna hiyo, kwa sababu alikuwa tu akimwambia kwamba naenda kwenye mkesha au nilikuwa kanisani, baba yake anaanza kusema, kwani wewe huku umeenda kusoma au umeenda kanisani? Wewe kila siku kanisani, kila siku kanisani, fuate kilichokuleta mahali hapa. Kwa hiyo sasa mambo ya namna hiyo kwenye maisha ya sasa yapo. Wazazi, ndugu, walezi ambao vijana hawa wanaishi nao ndio wanakuwa chanzo cha kuwafanya vijana warudi nyuma kiimani.
Fikiria kwamba huyo binti angekuwa anafuata jinsi ambavyo mzazi wake anasema, binti huyo angepotea kwa sababu angefuata jinsi ambavyo mzazi, kwa sababu mzazi ndiye anaheshimika. Kwa hiyo sasa angefuata tu, asingekuwa na wazo lingine la kufikiri. Ila sasa ashukuriwe Mungu kwa kuwa binti huyu alikuwa na maarifa zaidi ya kiroho. Maarifa haya ya kiroho yalimsaidia binti huyo kuendelea kusimamia imani yake, na hata alivyomaliza alifaulu vizuri tu, pamoja na kwamba hawa wazazi walikuwa wanamfikiria vibaya. Walikuwa wanajua jinsi ambavyo huyu binti anapenda mambo ya Mungu, kwa hiyo ndio maana walikuwa wanajua kabisa huyu atafeli tu. Jambo la msingi sana kwenye maisha yako, katika mipango yako, kuwa na hiyo mipango na hilo kusudi, ila usimsahau Mungu, usimwache Mungu, kwa sababu hata kwenye hatua ambayo unapiga ni Mungu ambaye amekufanya uweze kutembea. Unakula, unatembea, unaishi, unacheka, na kila jambo ambalo unalifanya ni Mungu ambaye bado amekupa nafasi nyingine uweze kuishi. Kwa hiyo sasa tumia muda vizuri ambao muda huo Mungu amekupatia ni free kabisa. Unavuta hewa vizuri kabisa. Kuna watu wana shida, hata hewa hii wananunua. Wewe hewa hii unaivuta bure kabisa. Unatembea, unaishi, ni kwa neema na nguvu zake Mungu. Kwa nini usirudishe shukrani kwa Mungu? Kwa hiyo sasa kwenye mipango yako hiyo mshirikishe Mungu. Wengi wanakwama kwa sababu yeye anajiamini kwamba anasema ni akili zangu, anasema ni akili zangu, ni uwezo wangu. Kwa hiyo sasa unajikuta unajisifu hivyo, mwisho wa siku unaenda, alafu mwisho wa siku unapotea, unaanguka ghafla. Alafu ukianguka unakuwa hauwezi tena kusimama kwa sababu unajiona wewe ndo unaweza kila kitu. Hakuna mtu mwingine ambaye anakusaidia na kuwezesha katika mambo yako. Kwa hiyo sasa usimsahau Mungu ambaye alikuumba akakuleta hapa duniani, na ndio maana sasa unatafuta kusudi ambalo unaona kabisa hili ndilo linanifaa katika maisha ya sasa.